Ni hali ya taharuki ambayo imetokea katika kitongoji cha Kipondoda wilayani Manyoni mkoani Singida baada ya mwili wa marehemu Julia Amasi mwenye umri wa miaka 93 kuzikwa hapo jana na asubuhi ya leo kukuta kaburi likiwa limefukuliwa likiwa na jeneza pekee huku mwili ukiwa pembezoni mwa makaburi hayo. Mara baada ya kukuta kaburi hilo likiwa hakuna mwili wa marehemu, ndipo ndugu, polisi na wananchi wengine wakaanza kutafuta na kukuta mwili ukiwa kando kidogo ya makaburi hayo, ambapo ndugu wa marehemu wakawa na haya ya kusema.
Jana tumezika jana saa 11. Baada ya asubuhi tu huwa tuna kawaida ya kuja makaburini kuangalia. Kuna wengine walikuwa wamechelewa, kwa hiyo waliletwa kuja kuangalia alipozikwa marehemu. Sisi tulibaki nyuma sababu usafiri wa kutembea kuja huku ulikuwa mbali. Tukabaki nyuma, tukawa tunangojea bajaji. Waliotangulia, alitangulia mtoto na wengine watoto wake na wengine tu wakina mama wengi. Baada ya hapo tukapigiwa simu kwamba huku tumekuta kaburini huku limefukuliwa, sanduku liko peke yake kwa ndani.
Ilipokuja polisi wakaruhusu mtu mmoja aingie kuangalia, je, jeneza lile lina mwili. Alipoingia kufungua kuta mwili haupo. Ndio baadaye tukakubaliana kwamba tutawanyike kwa ajili ya kutafuta mwili. Tulipotawanyika, basi baadhi ya wenzetu wakawa wameuona ukiwa umetupwa tu kule kando kando ya fensi ya KDU. Ndio na watu wengine wakawa wamefika pale kuangalia, nguo za ndani hazipo, nguo zile ambazo walikuwa wamefunika funika hazipo, yani ni kama yuko mtupu.
Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, Jackson Jobu, mwenyekiti wa kitongoji cha Kipondoda, analaani tukio hilo kwa kuwa vitendo hivyo vya uchimbuaji makaburi baada ya kuzika vimezidi kukithiri katika mji wa Manyoni.
Kwa tunalaani sana tukio hili, tunalikemea kwa nguvu zote, lakini tuombe sana kwenye jamii yetu, hebu tujaribu kushirikishana ulinzi. 2019 ilipojitokeza tukazani labda ni msitu, tukaongeza nguvu kazi, tukasafisha, tunaendelea kusogeza poli pembeni ili angalau uharibifu wakakimbia. Lakini tunaona tena limejirudia kwa awamu hii kwa sura tofauti. Na sio sisi, na maeneo mengine taarifa tunazipata. Lakini ndani ya kata ya Manyoni kuna nini?
Hata hivyo, afisa mtendaji wa kata hiyo ya Manyoni anatoa wito kuwafichua wale wote ambao hawatambuliki, wakiwemo waganga wa kienyeji ambao ndio inasadikika kuwa chanzo cha kutokea vitendo hivyo.
Wito wangu, cha kwanza kabisa tuwafichue wale wanaokuja hatuwatambui. Waganga wa jadi huko mitaani nasikia wanafika kwenye majumba ya watu. Jamani, sisi wananchi mnapotupa taarifa ndo tunatendea kazi. Naombeni msiwafiche, mwafichue ili tuweze kubaini ni nani hasa atakuwa muhusika. Na
Ramadhani, EATV.